Mi siwezi anza from 2025 tukirudi nyuma, wacha nianze from 2023 venye imeanzwa, juu nimeanalyze everything. So venye tu nimesema, hakuna mtu atakuja aseme hapa, akae chini aseme mimi nakwanga mtu mzuri, oh, sijui nini. Obviously atakuja tu anitrash aseme venye mi ni mbaya, venye oh, nimempiga, sijui nimemuuma, sijui oh, bla bla bla, pasi kuchoma, all that. But mtu hawezi kuja aseme chenye yeye amekufanyia in return, you understand? So I'm here to talk. I don't care kama utakuwa side yangu, utakuwa side gani, I don't give a fuck about you. I'm here to talk my story na tuende nalo. Sawa sawa. So this is it. Mimi back in 2023 tukianza kudate. Tulianza kudate 2023, 2022 ikiisha dek, tukakuja kumove in 2023. Sasa ile kumove in kabisa, ile sasa mna date nini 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 nini. Tukianza tu hivi kudate, msee alipatanga, tukapata accident tukiwa pamoja. That was the time enye alivunjikanga mkono, mimi nikaenda kumsupport OC. Mkisema hapo hivyo, oh, nimekuwa nurse, sijui nini, niko hapo na take care hata kuliko mama yake, bla bla bla, mkanitusi mkanitusi, but I was there because nampenda, you understand? So hivyo ndo tulianza kudate. Then venye tuliingia tu hivyo tukaanza kununua vitu kwa nyumba. So venye anasema nimesikia everything cause nilikuwa na analyze hapa hivi kitu yote yenye anasema naandika. Akasema wakati tulikuja kupatana ilikuwa watu wawili wenye hawana pesa. Kwanza hiyo ni uongo. Hatukuwa watu wawili wenye hawana pesa, yeye ndo hakuwa na pesa. Tuanzie hapo kwanza. Hakuna watu wawili walipatana hawana pesa. Mimi nilikuwa na pesa because I had a supporter mwenye alikuwa ananisupport that time, mwenye alikuwa ananikatia, and then mimi nikaamua nimtoke nichukue do kadhaa because I love this guy, let me go and date this guy, tuanze kununua vitu pamoja, you understand? So mi nilikuwa na pesa. Hivyo venye anasema mi sikuwa na pesa, ati tulipatana tu watu wa kugrow from grass to grace, mi nilikuja na pesa hiyo time, yeye ndo hakuwa nayo. So tulikuja kwa nyumba tukarent hapo Jomoko. Venye tulikuja tukarent hapo Jomoko, mimi nilikuwa na pesa mpaka kitanda yenye nilikuwanga nayo hapa hivi ya grey. Kama mnakumbuka hiyo kitanda yenye ilitoka hapa hivi niliuza. Hiyo kitanda ya grey mimi ndo nilinunua. I had money. Rent nilikuwa, yani mimi nilikuja na over 70K kwa hiyo nyumba. Ya kulipa rent na ya kununua kitanda nilikuwa nayo na kununua gas kwa nyumba. So hiyo mambo ya ati tuligrow, ati yeye alikuja kama ana shilingi na mimi nikakuja kama sina shilingi, hiyo nayo ni uongo. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nilikuja na pesa, yeye ndo hakuwa na pesa juu alikuwa kwa streets, alikuwa anaishi na beshte yake. Yeye alikuwa tu mrando rando, leo ako hapa, leo ako hapa, leo ako hapa. Hivi hakuwa anajulikana kwenye ako, ako everywhere, ako all over. Unaona? So mimi nilikuja na do. Kukuja na do tukasettle, tukabuy kitanda, nikabuy gas with me. Sasa hiyo ni pesa yangu. Kubuy kitanda, kununua gas, hizo zote nikakuja tukasettle. Tukaanza tu hivyo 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 nini kidogo kidogo. Sasa venye tumeanza kudate, ametoka OC, tukaanza sasa kuingia live, kutap tap nini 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 nini. Mimi nikapata tu mtu ananisupport, amenitumia do. Akaniambia aje hiyo do nunua nayo something else. Unaona? Hiyo do mimi nikaenda nikanunua nayo TV ya Vitron. Nakumbuka vizuri sana. Nikanunua TV. Hivyo hivyo tu tukakaa saa tuko na TV, kitu yenye kwa nyumba yangu TV ni yangu. Hiyo time sasa 2023, mkumbuke tuko 2023, juu hapo ndo alianzia na hapo ndo nitaanzia. Vitu ni different. You understand? So tukakuwa tu na yeye, tukakuwa na yeye, like everything is just for online, everything is just for content. Mwiti warned you. It's okay. Watu wana learn too, people learn from their mistakes. So they wakakuja wakaniona hiyo day. From there they never came to see me. Hawajui hata niko aje, like wajai kuja tena. Ni hiyo siku ya OC wakaenda kama wameendanga. Hawa ndo watu wao, hawa ndo watu wao wazuri. Hiyo ndo content tu walikuja wakachukua na wakaenda. So mimi after hapo tumekaa na Young Blood, tumekaa na mama yangu ndo alikuwa hapo all through. My mom was here for me. I have friends who came to see me. Like mi niko tu ile like niko tu bora niko na mabeshte wangu, bora I have my mom, that's the important man. Like niko na mama yangu, hiyo ndo kitu muhimu tu kwa maisha yangu, unaona? At least niko na mama yangu and she was there, like She was cooking for me, doing everything for me, she was there for me. So mamangu mi nikakuja, nikapona, nikasikia vizuri, mamangu alirudi home, tukawacha hapa na Young Blood, tukaendelea na maisha vizuri tu, nini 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 nini. So acha nifike final sasa penye sasa tumekosania saizi. So tumekaa juzi, niko na cramps. Sijui mmeona nimepost. Nilikuwa na cramps, niko na mashiro, naumwa, niko na cravings, nataka vitu. So ni ile sasa tumeenda like nikamtuma, nikamwambia aje kuna zile mandazi fulani zinauzangwa super, nikamwambia na niletee hizo mandazi na ndimu, nataka kutengeneza ile ginger shots. Nikamwambia na niletee. Si akaenda akaniletea. Akakaa. So he took time like, so hii ni sasa recent change tumekosania, sasa niko hapo mwisho sasa kabisa. So akaenda. Venye alienda akakaa sana, akurudi, akakaa, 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 akakaa. Mimi nikashangaa, leo na huyu amekaa sana, juu akaangi hivyo, it's not normal, unaona? So alienda akatake time, akarudi. Venye alirudi akukuja kwa nyumba, akafika hapo kwa gate akanikola, akaniambia, ah, niko hapa na beshte yangu tunapiga story but nitakuja. Hivyo ndo aliniambia. Ah, mimi nikakuwa zile za sawa, akikuja tu nitamuuliza mbona amelate, unaona? So akakuja kwa nyumba, nikamuuliza mbona umechelewa, nini nini, nikamuuliza, akaniambia ah, ni eti nilikuwa napiga story hapa chini. Nikamuuliza sawa, ulikuwa unapiga story, so ulikuja saa ngapi? In real sense ulikuja saa ngapi ndio ukakuja kupiga story? Hivyo ndo nilimuuliza. Nikamwambia show me your message, nikamwambia show me your message yenye last ulilipa nduthi. And then akaanza kuscroll simu, akaanza kuscroll simu, akaanza kujifanya anatafuta. Nikamwambia unatafuta nini? Kama message iko iko, kama hakuna hakuna. Akaniambia wenyewe sina message, unajua sina message. Nikamwambia aje? Akaniambia unajua ni beshte yangu ndo alilipa nduthi. Nikamwambia beshte yako akalipa aje nduthi? Ndo mjue huyu mtu ni narcissist. Sasa hiyo ni nini ya kukosania hapo hata? Like ni nini hiyo mtu anakosania? Nikamwambia si unionyeshe message umelipa M-Pesa nijue like umekuja saa ngapi, mbona unanidanganya juu umetake time, hata ndajuaje kwenye ulienda, hebu nionyeshe. Si akakuja akanionyesha, akaniambia sina message. Nikamwambia ai, kwani basi ulilipa aje nduthi? Kwani ulitembea? Akaniambia ai zi, ni beshte yangu alinilipia nduthi. Nikamwambia eh. Akaniambia, nikamwambia ewe you are lying. Nikamwambia basi beshte yako alilipa aje na mkuendanisha? Akaniambia tena ah, unajua tuliendanisha. Sasa anaanza kujikoroga, mara o nilienda peke yangu, mara o beshte yangu ndo alilipa, mara sina M-Pesa message. So anaanza kujikoroga hapo hivyo. Ai, mi sasa nikakuwa zile za mbona unanidanganya? Cause at the end of the day hata ukuje uniambie, unajua tulienda na beshte yangu, hata yeye alikuwa anaenda super, tukafuatana, so mi yeye ndo alilipa nduthi, mi hata singekuwa na issue. At the end of the day huyo ni boy, mmefuatana na yeye, mi hata sina issue na hiyo story, unaona? But mbona unifiche uanze tu kuniambia oh, unajua mara tulikuwa hapo chini na huyo beshte yangu tumepatana hapo, mara tulienda na yeye, mara like why you even unajikoroga? Ungeniambia tu straight to the point, tulienda na yeye na yeye ndo alilipa na hiyo story iishe hivyo. But mi nikaona wewe you are lying, maybe hata ulienda somewhere else ukachelewa, alafu unarudi home, alafu unakuja kunipea story za jaba, unaona? So mi nikajikalisha tu. Sasa venye nimejikalisha akaona nimejama, akakuja kuniambia unajua babe, nilikuwa tu ile like nimeenda na Vic, nilikuwa tena ananielezea sijui story ya forex, sijui nini nini, alikuwa ananifunza kitu, unajua ni venye sikuwa nakuambianga, but mimi nimekuwa nikifanyanga forex behind your back bla bla bla. Hivyo ndo aliniambia. So mimi nikakuwa zile za sasa hiyo ni kitu ya kuficha mtu, like unafanya forex, like hiyo ni kitu ya kuficha mtu. Sasa mimi hata nikakataa kumsikiliza ile like wa nikaface huko ukuta nikakaa hivyo. Leta hiyo picha, leta picha. Acha niwaonyeshe picha. Cause everybody alikuwa ananiuliza kwa saizi alama imefade. Kila mtu alikuwa ananiuliza nini ilikupeanga hii alama? Everybody was asking me nini imekupea hii alama kwa shingo? So kila mtu alikuwa anafikiria ni hiki, kila mtu alikuwa anafikiria maybe ni hiki nimepatiwa na mtu or something. So kila mtu alikuwa anaingia live akiniambia nimepewa hiki kwa shingo. But this is not hiki. Mi nilikataa kumsikiliza, mi nikamwambia we ni muongo, mi sitaki kukusikiliza. Akani grab shingo hivi, akanishika hivi. So hizi mikono zake zikakuja hivi. Sasa alinifinya hivi ndo nimsikiliza, akaniambia we sikiliza. So hivi kunishika, hakunishika na utaratibu, alinishika na nguvu. So kunishika hivi ile like mimi najikataa hivi, akanifinya na vidole. So hivyo ndo nikapata hii alama.
Nikapiga nduru cause ilikuwa painful. Hata ukiona venye iko red, ilikuwa imeclot damu. Ilikuwa imeclot damu. Sijui kama mnaona. Sijui kama mnaona guys. Yeah, so mi nikafanya hivi, mkono ikanivuruta hivi, so nikapiga nduru, like nikasikia uchungu, nikaenda kupiga nduru, nikaenda kujiangalia kwa kioo, nikapata imeclot damu, nikasikia vibaya, nikasema yani tunakosana juu ya swali tu simple nimekuuliza, like mbona umechelewa, ulikuwa wapi, like uanze kunidanganya, uanze kuplay victim, like uanze kukua narcissist. Sasa unaanza kuleta story hakuna. Mimi nimekukuta na story, alafu wewe badala unielezee story venye ilikuwa, unaanza kujifanya oh, sasa ati mtu hawezi hang out na mabeshte wake, ati sasa mimi hata siwezi tembea na mabeshte wangu. Mbona ungeniambia tu nilienda na mabeshte wangu, hata ingekuwa story, but wewe ulianza story from reverse, unanipiga sa reverse psychology, una try kuplay wewe ndo victim. So mimi nikamwonyesha aje mimi siwezi deal na wewe. Nikajifungia nyumba, nikakaa hapa ndani sasa. Nikakaa hapa ndani kwa nyumba. Sijui hata nani. Nikakaa kwa nyumba sasa, nikakaa hapa hivi, nikamwambia we toka tu, mimi nijikalisha hapa kwanza kwa nyumba nitulie. Unaona, nikamwambia let me just calm down and then we will talk kama nitataka kuongea, that is. And then kidogo kidogo nikasema ila tu unajua ujinga yangu, nikasema ama niingie live niseme hii story ikiwa hot, niseme venye amenifanya, venye amenipiga, so I was crying and all that. Nikasema ama niingie live niseme venye amenifanyia. Tena nikaona au acha kwanza the first step, si nisikuwe tena kama kitambo, nikuwe tu saizi mtu different. Unaona? Nikasema wacha ni call mama yangu nimuelezee venye kuko. Nikaelezea mamangu, mamangu kaniambia no, don't go live, we tulia tu, usiende usikimbie kila kitu live, wachana nayo, we just chill and then we ile siku utafeel you will just talk but not today. Do usi ati umefanyiwa kitu saizi hata mnaweza rudiana the following day, usikimbie kurush uharibu tu kila kitu haraka haraka, ukuwe na kierere. Mimi nikasikiza mama yangu nikasema ah, it's okay. Nikanyamaza, hata sikuenda live. Huyo msee venye sasa nimechill sijaenda live, sasa hapa ndo story iko. Venye sasa sijaenda live, akakuja, si mimi nimejifungia mlango. Sasa hapa ndo akaanza kuongea sasa. Hapa sasa ndo akaanza kuongea, na Mungu na yeye anakutwanga tu vitu kwa mdomo. Manze mi hata sijawahi sikia kama hiyo tena. Mungu anaweza kutoa vitu kwa mdomo vibaya sana. So akakuja akakaa hapo akaniambia, we sikiliza kwanza nikwambie msichana. Wewe you know nothing about sijui anga forex, sijui anga crypto, you know nothing about my phone because mi siguzangi simu yake. Mi nimemtrust ile design ya siwezi guza simu yake, siwezi angalia what is going on ama anything. Funga comments, funga comments. Siwezi guza simu yake, siwezi angalia kenye anadu kwa simu yake. So mi hata siwezi jua, I'm very innocent. Hata akisema oh, I've been saving money and all that, mi siwezi jua because nitajua aje? Na mimi siwezi enda kuchokora simu yako cause nakuamini. Wacha kuturn on Joanela, nimesema turn off the comments. Yeah. So mimi siwezi jua hata kama unaendelesha vitu zako manze, mimi siwezi jua. So this is what happened. Akaanza kuniambia na moja moja, oh, unajua mimi I've been nini, nimekuwa nikitengeneza pesa behind your back and I have a lot of money, over a million. Unaniget? Like unajua ukihitiwa na kitu kama hiyo ndio like unajua tu kazi yenu ni kutap tap screen, kazi yenu ni kuingia nini, inaitwa aje? Ni kuingia live mtap screen ama mshoot content YouTube ndo mpate do. Like hiyo design wewe unajua tu hivyo ndo mnapatanga do. Alafu mtu anakuja na kuhit na zile za wewe unakwanga tu fala. Mimi niko kutengeneza pesa behind your back and you don't even know. Mimi I'm talking to many people behind your back and you don't even know. You understand? We hata make pesa, but your point ya ati I've been talking to people behind your back and you don't even know because you are very stupid, you don't touch my phone. Hata ingekuwa ni wewe, au ungekuwa una feel vibaya? Au ungekuwa heartbroken ukiambiwa kitu kama hiyo? Wewe ukijua umekuwa genuine, wewe ukijua tu uko hapa hivi, the only money you have ni mna tap screen ama sijui nini, na the only money you are talking to is him only. Alafu mtu anakuja anakuambia mi I've been talking to people, ati the fact that ulinifanyanga ni change SIM card.
Ati nakufanya ujue siongeangi na watu. Nimechange SIM card ndio, but I'm still talking to people that you don't even know. Because you're very stupid, you don't touch my phone, bro. Unaona? Then mi nikakuwa tu sasa na swallow. Nisikize tu, nisikize venye anasema, nianguke nayo. Unaona? Mi nikasema ni sawa, acha tu nisikize kila kitu yenye anasema. Akaanza kuniambia, oh, I've been faking all this time. I was just here to climb ladder with you because hiyo time yenye tumekuja kurudiana sasa ndo tukuje tukae pamoja. Aliniambia yeye hakuanga na option. Hivyo ndo alisema. Hata juzi alisema venye tumetoka club, alisema hivyo the same thing. Akasemanga mimi mabeshte wangu wote wenye niko na wao wanakujanga tu wananiambia nitakununulia pombe, twende Maazul, twende Abanos, tufanye maoble, oh nini. Hiyo ndo kazi yenye wananipeanga. Mimi niwaletee madem, wao wanipeleke waninunulie hizo Maazul na Hennessy ndo ni flex flex. Juu anapenda, nani ajua anapenda kuflex na pombe? Nani ajua anapenda kuflex akiwa kwa magari za wenye? Nani ajui? Everybody knows, bro. Kila mtu anajua hiyo, hata si kitu yenye ati mimi naweza sema na mseme ni uongo. Kila mtu anajua, na hiyo ndo lifestyle yeye hupenda. Akaniambia, hawa mabeshte wangu hawanitakiangi. Sasa hiyo siku Saturday tumetoka kupati hivyo ndo aliniambia, akaniambia unajua mabeshte wangu sana warudisha nyuma kidogo. Akaniambia hao mabeshte wangu hawanitakiangi. Unajua kazi yao tu ni kuniambia, juu mimi nakonga online na nakonga na mademu wengi inbox. Fungua comments, nakonga na mademu wengi inbox. Kazi yao ni kuniambia we tuletee madem, mimi nitakuspoil, mimi nitakupea do, sijui nitakununulia gari, nitakununulia pombe, maazul, twende tu flex. Unaona? Na hiyo ndio imekuwa lifestyle yao. Wamekuwa wakienda wana flex ni nini nini. Akaniambia yenyewe hawa wanitakiangi, juu ingekuwa ni watu wazuri, yeye tu ndo ananiambia. Imagine yeye tu ndo ananiambia. Yeye tu ndo ananiambia hao wabeshte wangu wangekuwa wazuri, wangenifunza what they are doing, wangenifunza bizi yao. Si kuniambia enda niletee wasichana, enda wewe tutakununulia pombe Azul, tutaflex, tutakupea gari moja uende uflex, najua wako na magari mingi. You know? Akaanza kuniambia hao wabeshte wangekuwa wazuri, wangeniambia what they are doing, but because hawataki kuniambia wote ni fake. Hata akaanza kuniambia hivyo, yeye mwenyewe tu ndo aliniambia. Haya, sasa hiyo nimewarudisha nyuma kidogo, sasa ndo niwaambie sasa what happened sasa. So si nawarudisha sasa mbele penye tulikuwa sasa, venye sasa alianza kuniambia, oh, me I've been faking all this time, you thought that sikuwa naongea na watu behind your back, so I was talking to everybody behind your back. Nilikuwa naongea na kila mtu, hata wenye ulikuwa nafikiria nime cut off, hakuna mtu nime cut off. Actually sahii bado nafandiwa, hata nyumba saizi kesho kwanza nachukua kitanda yangu na natoka kwa hiyo nyumba niende ni rent na ni furnish nyumba. Unafikiria kama sifandiwi? Bado nafandiwa. Hivyo ndo alisema, na hiyo mdomo yake alifungua na haezi waambia, but hivyo ndo alisema. Alisema the person who was funding me, she is still funding me. Hivyo ndo alisema, as if kuwekwa na dem ni flex. Eri hata uwekwe na boy, bro. Eri hata uwekwe na boy. Dem anaweza kuwa hata stay at home girlfriend na akae chini tu apewe do na boy wake ana work hard. But si eti unapewa na mwanamke ako majuu pesa, alafu unakuja unaniambia ati hata kesho mimi naenda kufurnish hiyo nyumba utaniona, unafikiria naenda kuteseka. Sasa yeye tu anajikoroga, mara oh nimekuwa nikitengeneza pesa ya forex ikafika 1 million, mara oh I've been talking to people behind your back wenye ulikuwa unadhani nimewa cut off na sijawa cut off. You understand? Akaniambia tu hivyo yeye mwenyewe. Mimi nikamwambia I don't even care about your money, bro. Nikikuja kukupenda si kukupendea gari, hakuna gari ulikuwa nayo. Mimi nimekupenda genuine. Hakuna pesa ulikuwa nayo, nimekupenda genuine. I was not after any money, after any sijui gari, sijui nyumba, sijui furnish viti. What is viti? Mwanaume unakaa chini una flex na viti. Viti ni nini, bro? Curtains, unakaa chini una flex na curtain. What is curtain? Like bro. Nani saizi like at this century, like bro, unakaa chini una flex na viti na kitanda na curtains yenye hata si wewe umenunua, umenunuliwa ati na mwanamke, na uko very proud kuniambia I've been talking to her and she has been doing it for me and tomorrow she's going to buy me viti, aninunulie curtain, anifanishie nyumba, niende nilipe rent na nihame. Bro, and uko hapa hivi una flex, unasema venye unaenda kuhama tumetengeneza pesa. Unajikoroga ukiniambia mara ni forex, mara unaniambia sijui ni mwanamke. What are you even saying, bro?
Mi nilikaa tu chini nikamsikiliza hizo vitu zote, nikamsikiliza, nikamsikiliza, nikamsikiliza. Nikamwambia what? It's okay. Kitu iliniuma sasa ni hapa. One thing yenye iliniuma ni the fact that aliniambia, you know I was faking, ulinirudishia, nilikuja hapa kurudisha mkono. Aliniambia nimekuja hapa kurudisha mkono ati juu wewe 2023 ulinishikilia and watu waliona ulinishikilia. Unaona? Hivyo ndo aliniambia, aliniambia wewe ulinishikilia wakati nilivunjika mkono na watu waliona, na mimi nimekuja kurudisha mkono ndo watu waone pia mi nimekushikilia wakati umeenda surgery. That was the painful part. Yenye yeye tu alitoa na mdomo yake ikaniuma. Yeye tu ndo akaniambia ati nimekuja hapa kurudisha mkono because you were there for me back then. Ndo watu at least wameona, because si amekuwa akiposta, ameonyeshana the way he has been treating me very well, amekuwa akinisupport, amekuwa OC, amekuwa home, nini nini, nyinyi wote mmeona. So alitoa kwa mdomo yake akasema at least watu wameona. At the end of the day people have seen I've been there. So I don't care kama like watani understand ama watani understand, but at the end of the day I was faking it. Ndo nikuja kurudisha mkono. Mkono yenye wewe ulinipa 2023 ndo nimekuja kurudisha saa hizi. Hivyo ndo aliniambia. Hiyo tu ndo part iliniuma. Hiyo tu ndo part iliniuma. Cause mimi I was there ile genuine. Mimi sikuwa ati hapo for ati kurudisha mkono. Mimi nilikuwa hapo kukusaidia. But wewe ulikuja ukasema aje ati mimi nilikuwa hapo kurudisha.